Ama tuko Bongomani, ama tuko Bongomani, ama tuko Bongomani. Oh man. E bana, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza peno subscribe and then turn on notification. Bila shaka hiyo ngoma itakuwa si ngeni kwako, labda tu kwa wageni jijini au vipi bwana? E bana, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Mimi naitwa BM36. By the way, leo nao story kwake Chino Kid ambaye ni mmiliki wa One Man Gangs, ndio eh? Yes, ni dancers pamoja na mwimbaji ambaye ame trending sana mwaka huu 2024. Sasa juzi amezungumza kuhusiana na issue yake kwamba Diamond Platnumz ndio ambaye alibless chorus ya wimbo wa Bongomani remix ambayo ameitoa. Ile ngoma yenyewe pamoja na remix ambayo ameitoa akimshirikisha Mbosso, Shanfam bana. Sasa alisema kwamba Simba alibless, namnukuu hapa, alisema Simba alibless tangu chorus kabla ya nyimbo haijatoka. Watu wengi waliofanikiwa sasa wana msaada mwingi kwa watu. Mwenyezi Mungu ili akupe zaidi lazima uwe reli ya kufanikisha watu wengi. Sasa Bongomani ni nyimbo yenye mapokezi makubwa kuanzia original mpaka remix iliyofanywa na Mbosso. Sasa hii imedhihirisha namna gani wasanii wa Bongo Flava wanasapotiana kwenye kazi na kuinuana wao kwa wao. Kwa hiki alichokionyesha Diamond Platnumz kwa Chino kitabaki kuishi katika kazi zake za sanaa. So big shout out to Diamond Platnumz kwa kumsaidia Chino mpaka sasa hivi amefika hapa. By the way, pia Chino naye kuna siku aliposti Diamond Platnumz akiwa anacheza ngoma ya Bongomani. Baada ya Diamond Platnumz kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, Chino Wanaman aka reply akamshukuru sana Diamond Platnumz kupitia Insta yake, akaandika hivi: huu ni zaidi ya upendo kwangu na Wanaman Gang nzima kiujumla, na litaishi moyoni mwangu hili kakaangu Diamond Platnumz. Akaweka alama ya crown, akaandika kiukweli nazidi kuamini na kujifunza yote mazuri unayoyafanya kila siku kwenye industry yetu ya mziki wa East Africa, na nimejua kwa nini upo hapo mpaka leo hii. Pili, asante kwa hiyo chorus. Akaweka kimo cha kuomba, akaandika hashtag Bongo Man remix, akaandika dropping soon, akaandika moto. So big shout out to Chino Wanaman, sasa hivi ameachia ngoma yake Bongo Man remix feat Mbosso, moja kati ya ngoma kali sana ambayo Diamond Platnumz pia naye kwa mujibu wa Chino anasema kwamba alihusika kwenye chorus ya Bongo Man ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Sasa kutokana na hicho Chino Wanaman sasa hivi anamwamini sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa mshauri sana wa Chino Wanaman. Tuliona pia alikutana wakazungumza mengi, na Chino amekuwa ni mtu ambaye anamsikiza sana Diamond Platnumz. Sasa Chino yeye anasema kwamba mwanzoni aliamini kwamba kwenye njia ya mafanikio au unapofanikiwa vitu vingi vitaongeleka. Alisema kwamba hata yeye alikuwaga na trust kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, lakini baada ya yeye kufanikiwa akaamini kwamba haikuwa kweli. So alisema kwamba sio wote wanaweza kutumia nafasi, wengi wakapata pesa, na alisema kwamba wanataka kuishi kwenye ma apartment kila siku na bata kwa sana. Sasa namnukuu hapa, alisema kwamba mimi ndiye msanii wa kwanza Tanzania ambaye siku ya Ijumaa tu nina show 4 mpaka 5. Jumamosi show mpaka 3. Mimi nilipotoka ni pabaya, niko na mzigo mkubwa wa watu wengi, hatukuwa na kiwanja hata kijijini tulikotokea. Nilipopata nafasi nikaitumia vizuri, nika make man. Mwisho wa kumnukuu. So aizungumzia Chino Wanaman. So Chino anashauri vijana wengi sasa hivi wakipata nafasi nzuri gap ya kutengeneza pesa, basi waweze kuitumia vizuri kusudi waweze kuisaidia familia yao. So that's it kutoka kwake Chino. Lakini pia Chino pia naye alishawahi kuzungumza kuhusiana na issue ya beef lake pamoja na Marioo, na alisema kwamba hana beef lolote. Unakumbuka wakati Chino ameenda WCB pale na kuanzisha One Man Gang, kulizuka uvumi kwamba Chino na bosi wake huyo wa zamani hawapatani kama paka na chui, jambo ambalo limeonekana sio la kweli baada ya wawili hao kukutana kule Nairobi, huku kila mmoja uso wake ukiwa na bashasha kuonyesha kwamba anafurahia mafanikio ya mwenzio. So wakati huo Chino yeye aliandika kupitia Insta yake, ukurasa wake wa Instagram aliandika all the best king, na baadaye Diamond Platnumz akamjibu Chino kwa kuposti taji la mfalme kwa Chino, ikiwa ishara ya Diamond kufurahia mafanikio ya kijana wake mwingine aliyemsaidia kwa namna moja au nyingine. So unayemwona Chino sasa hivi mfika hapo anamiliki sijui Range Rover yake hiyo ya milioni 400. Hayo yote ni mafanikio ambayo ameyapata katika muziki wake, lakini pia nidhamu pia ambayo alikuwa nayo mpaka sasa hivi amefika hapo. So big shout out to Chino Wanaman, lakini pia anaheshimu sana wale wakubwa wake ambao yupo nao. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia naye ametumika sana kumshauri Chino Wanaman mpaka sasa hivi amefika hapa na kuwa dansa bora. Chino pia ameshawahi kusikika akisema kwamba yeye amependa kuwa dansa bora kutokana na timu ya Diamond Platnumz ya dancers. Nazungumzia kina Mothe Iyobo, so ilimuinspire sana mpaka sasa hivi kufika hapo na kuamua kutengeneza Wanaman Gang ambao sasa hivi inafanya vizuri sana sana sana. So yeye anasema kwamba Ijumaa anaweza akawa na show 4 au 3, au Jumamosi anaweza akawa na show 4 au 3. Oh man, Chino. Oh my God. So big shout out to Chino by the way. Chino ni mtu hatari sana, nusu anafanya vizuri sana. Anaitwa Chino Wanaman all the way from Wanaman Gang. Big shout sana kwako. Kwa hiyo mafanikio lazima uwe na nidhamu. Mimi naitwa BM36. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili ndio kupata taarifa zote za michezo na burudani.